بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa letu katika kitabu cha fiqh al-fiqh al-muyassar. Mara ya mwisho tuliishiria katika al-mas'alatu al-ula kwenye mlango wa 8. Mas'alatu al-ula ilikuwa ni nani anastahiki zaidi uimamu, na leo biidhnillah al-karim tutaanza al-mas'alatu thaniya, man tahrum imamatu, ni nani ambaye huharamishwa uimamu wake, kwamba ni haramu huyu kuwa ni imamu. Wakasema ahlul ilmi, tahrumu al-imamatu fi al-halati al-atiya, uimamu ni haramu katika hali zifuatazo. Uimamu ni haramu katika hali zifuatazo, ni hali ambazo watazitaja wanawazuoni wetu. Hali hizo haziruhusiwi mmoja katika mwenye hali hizi kuwa ni imamu akawa anawaswalisha Waislamu. Ya kwanza katika hizi hali, imamatul mar'ati birrajuli, imamatul mar'ati birrajuli, uimamu wa mwanamke kumuongoza mwanamme. Mwanamke akawa ndo imamu anamswalisha mwanamme. Hali hii ni haramu. Kwa hiyo ikitokea mathalan mwanamke amehifadhi juzu 3, mwanamme akawa hana alichokihifadhi katika Qur'ani zaidi ya suratul Fatiha na baadhi ya sura ndogo ndogo kama vile kul huwallahu, alafu akataka mwanamme huyu aswalishwe na mkewe swala za usiku mathalan, kwa kile kigezo kwamba mke wake amehifadhi juzu 3, kisimamo chake kitakuwa ni kirefu lau kama atamswalisha, na kwa kuwa ni mkewe wa halali anaona kwamba hakuna tatizo, tuko peke yetu, tuko ndani, na nimpe nafasi ya upendeleo pia mke wangu na yeye ajihisi na ajisikie, akamtanguliza mwanamke ili amswalishe. Ili jambo ni haramu. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuenea kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari nambari 4425, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'atan. Lan yufliha qaumun, hawatofaulu kamwe wale watu ambao wallau amrahum imra'a. Lan yufliha qaumun, hawatofaulu watu ambao wallau amrahum imra'a, wamelitawalisha jambo lao kwa mwanamke.
Mwanamke akawa ndiye msimamizi wa jambo lao, watu hao hawatofaulu. Hadithi hii ni hadithun sahih, na hadithi hii ni am, imeenea kwenye kila jambo la kiutawala. Alwilayatul amma, akawa amewekwa mwanamke mahala hapo. Uislamu umekataza jambo hilo. Kwa hawezi akawa ni khatibu wa Eid al-Hajj, au akawa ni khatiba wa Eid al-Fitr, au akawa ni al-imama, imamu wa msikiti fulani, au imama wa kadha, kiongozi wa kadha, anawaongoza wanaume. Hawatofaulu watu hao ambao wamelitawalisha jambo lao kwa mwanamke. Walianna al-asla, hilo ni jambo, lakini kadhalik walianna al-asla, na kwa sababu asili ya mambo taakhuruha fi akhir as-sufuf, asli ni yeye mwanamke awe nyuma ya safu zote za wanaume. Takiwa mwanamke awe nyuma ya safu zote za wanaume, hii ndiyo asli. Kwa nini awe nyuma ya safu ya wanaume? Suyanatan laha wa sitra, ni katika hali ya kumhifadhi na kumsitiri. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni aura, mwanamke ni aura, mwili wake wote ni aura, mpaka sauti yake ni aura, ile ambayo ni sauti legevu, ila akitaka isiwe ni aura basi azungumze katika hali ya kuikaza ile sauti yake, kama yalivyokuja maagizo katika nusus, la takhda'na fil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, msilainishe kauli zenu mnapoongea na wanaume, kwani mkilegeza sauti hizo na mkazilainisha watatumai wanaume mafasik ambao katika mioyo yao wana maradhi kwa kusikia sauti zenu laini. Na ndio maana katika sala akikosea imam, mwanamke akitaka kumzindua imam, basi hasemi subhanallah kama wanavyosema wanaume. Anamrekebisha imam jambo, anamtanabahisha kosa. Mwanamume anasema subhanallah, mwanamke huko nyuma asije akasema subhanallah. Atakiwa apige kofi kiganja chake juu ya kiganja chake, ishara kwamba kuna kosa, imam kakosea. Kuna kosa, imam kakosea. Sauti yake haitakikani isikike watu wanaswali. Sasa vipi akawa ndo imamu huyo amewekwa mbele, mwanamke anasoma al-Fatiha, wanaume wamekaa nyuma wanaitikia amin? Haifai, ni haram. Anasema falau quddimat lilimama, falau quddimat lilimama, na lau kama atatangulizwa mwanamke kuwa ni imamu, ikitokea labda kuna sehemu kuna majuhali, watu wajinga wamejaa kwenye kijiji fulani, jamani, sasa kama imamu hatuna, si yule mama fulani anaweza akalishika akaongoza kidogo mpaka tutakapompata huyo imamu. Hatuna khatibu, Ijumaa imefika, yule mama fulani salisoma yule mutawasita, aje yeye basi atusaidie wiki hii tu mpaka wiki ijayo insha Allah taala tutakuwa tumempata mwalimu. Ikitokea hivyo, sababu ujinga hawishi. Falau quddimat lilimama, bas lau kama atatangulizwa mwanamke kwa ajili ya uimamu, la asbaha dhalika mukhalifa, la asbaha dhalika mukhalifan lihadha al-asli ash-shar'i, bila shaka hilo litakuwa limekwenda kinyume kabisa na msingi huu ulio kisharia. Bila shaka jambo hilo litakuwa limekwenda kinyume na msingi huu uliopo kisharia. Lakini kadhalika Uimamu katika sala ni miongoni mwa mambo ya ibada. Al-imama, ule uimamu na uongozi wa kuongoza watu katika sala ni katika mambo ya kiibada. Na wanasema ulama, wal ibadatu, na ibada zote, mabaniyatun ala tawqif, zimejengwa katika msingi wa tawqif, tawqifia. Maana yake nini? Simama iliposimama sharia, usivuke. Je, sharia imefunza hilo? Je, kwenye sharia hili lilikuja? Lilikuja, fanya. Lilikuja, halikuja, acha, simama hapo, ishia hapo hapo. Ndiyo asli ya kila ibada. Al-ibadatu mabnaha ala at-tawqif wal-ittiba'. Hii ni kanuni. Al-ibadatu mabnaha ala at-tawqif wal-ittiba'i la ala al-hawa wal-ibtida'i. Ametaja Ibn Taymiyyah rahimahullah kama sijasahau kwamba ibada zote misingi yake ni kusimama iliposimama sharia na kufuata kile kilicholetwa na sharia. Ndiyo asli na ndiyo msingi wa kila ibada, imejengwa juu ya msingi huo, at-tawqif wal-ittiba', la ala al-hawa wal-ibtida'i. Haikujengwa ibada katika misingi ya matamanio na kuzusha, kama vile tulivyojihisi sisi, vile tulivyoona sisi tumeonelea, tumekaa hapa tukaona. Ibada haikujengwa katika misingi hiyo. Ibada ni kufuata kilichoandikwa basi. Na hatujaona sisi tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba eti kulikuwa mmoja katika faqihatu sahaba, mafaqihi wa kisahaba wa kike, mfano kina Nusaiba Ummu Atiya, Nusaiba al-Ansariya, katika fuqaha faqihati sahaba, katika masahaba wa kike wenye fiqh na ilmu, Ummu Atiya, kadhalika kina Ummu Sulaim, Rumaisa binti Milhan. Hatujawahi kuona kwamba kuna sehemu walikwenda wakawa ni viongozi au wanaswalisha watu katika mahala kama hapo, haijawahi kutokea hiyo. Lakini kama mwanamke huyu ataamua kuwaswalisha wanawake wenzake, hili halikataliwi, sio kuwaswalisha wanaume, na sio wanaume tu, watu wazima, mpaka vijana wa kiume wadogo hawaswalishi na mwanamke. Si mtoto tu huyu, haswalishwi na mwanamke. Na lao akiswalishwa na mwanamke swala yake ni batila, haikubaliwi. Lakini mwanamke akiamua kuwaswalisha wanawake wenzake, hakuna ubaya katika hilo. Limeshafanywa hilo na mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha radhiyallahu anha, lakini pia limefanywa na Mama Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha. Na imekuja riwaya kwamba Bwana Mtume alimruhusu mwanamke mmoja akawaswalishe wanawake wenzake nyumbani kwake. Imekuja riwaya, baadhi wanaidhofisha, baadhi wanaikubali, lakini tukisema kwamba ni sahihi basi ni agizo au ni ruhusa kwamba kawaswalishe wanawake wenzako, sio mwanamke kuwaongoza wanaume katika al-ibadat. Ndio maana wanawazuoni wetu wa fiqh wakawa wameliweka wazi hili jambo. Mfano al-Imam Shafi'i rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Umm ameandika, al-Imam Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Umm mjalidi wa kwanza ukurasa wa 191 ameandika akasema hivi: wa idha sallat al-mar'atu birijalin wa nisa'in wa sibyanin dhukurin, akiswalisha mwanamke kuwaswalisha wanaume na wanawake na watoto wa kiume, fasalatu nisai mujzi'atun, swala ya wale wanawake wenzake aliowaswalisha itafaa. Sikaswalisha nyuma yake kuna wanaume, kuna watoto wa kiume, kuna wanawake. Ikitokea hivyo basi swala yake hii aliiongoza itawafaa wale wanawake wenzake tu, kwa kuwa wameongozwa na mwanamke mwenzi wao. Wa salatu rijali wasubyani dhukuri ghairu mujzi'atin, na sala ya wale wanaume waliokuwa nyuma ya imamu wa kike na wale watoto wadogo wa kiume haitofaa. Lianna Allah azza wa jalla, Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ar-rijala qawwamina 'ala an-nisa, amewajalia wanaume wao ndio wasimamizi na viongozi wa wanawake, sio kinyume chake. Waqasarahunna an an yakunna awliya, na suala la wao kuwa ni mawali Allah amelikataa kwao, halipo, amelivunja hilo kwao, hawana wali, wao sio mawali. Kwa hiyo haitotokea mwana mama fulani kamuozesha binti yake. Kiislam hakuna jambo hilo, hawana wali. Huu mwanangu mwenyewe wa kumzaa huyu, umemzaa mwenyewe? Ndio umemzaa mwenyewe, lakini wewe sio wali. Wanaume wako wapi? Wako wapi? Nyumba hii haina wanaume. Nyumba hii haina wanaume. Ukoo huu hauna wanaume, mpaka mkaja nyinyi kina mama mamuozesha binti yenu. Mlango wenu huu hauna mwanamume. Wanaume ndio wanaulizwa masala haya. Kwa hiyo wali pia umeondolewa kwa kina mama, hawana wali wowote kumuozesha yeyote, hata yule binti ambaye hana baba, kwa maana kwamba mwanamke huyu aliringwa akapewa ujauzito pasi na ndoa Kiislamu, kwamba huyu binti ni wa mama yake, yule baba hahusiani naye huyu kwa chochote. Lakini kadhalika hata ikitokea hivyo, mama hana uwalii kumuozesha huyu. Akikosa baba wa kumuozesha na hana baba huyu, basi baba yake ataambiwa ni imam. Imam huyu atawezeshwa na imam, al-Imam al-A'zam, au aliyechukua nafasi yake mahala, alwali au kadhalika. Sasa hivi wanaingia wale maimamu waliopewa vibali vya kuozesha na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Marufuku kuozesha kama huna kibali. Una kibali kiliseni cha maalumu wapewa, umeidhinishwa wewe, na unaitwa maadhunun shar'i, uliyeidhinishwa kisheria. Sopo hapo vileseni vinalipiwa vile, kalipe huko BAKWATA, BAKWATA wakupe. Kama huna hicho ukajiozesha ozeshe, wewe nani uozeshe? Nani akakupa kibali hicho? Mpaka nakumbuka siku moja tulikwenda katika ndoa fulani, mimi katika waalikwa, sikumbuki ni sehemu gani ile, Mlandizi unaingia huko. Bahati mbaya yule binti sisi tunajua ni mtoto wa yule baba anaishi na mama yake, kumbe ni baba wa kufikizia. Mtoto yule hana baba wa halali. Sasa itakuwaje? Anaweza kaozesha huyu? Hana ruhusa kuozesha, sio mtoto wake. Bas tukampigia simu shekhe wa wilaya atupe idhini. Umetuidhinisha tuozeshe, tumewaidhinisha tukaozesha. Masala haya yatakiwa yaangaliwe. Hata ndoa ya mtu wewe huwezi kuja kuivunja. Wewe ni nani uivunje ndoa ya mtu? Kweli ni ustadhi, ni shekhe, lakini una mamlaka gani? Huna. Basi huna ruhusa kuivunja ndoa ya mtu, kuifanyia fasakh. Sisi wakija watu kama hawa wana matatizo, tuwaelekeza huko, nendeni kwa shekhe wa wilaya. Shekhe wa kila wilaya ndiye kadhi, kadhi wa wilaya, na shekhe wa kila mkoa ndiye kadhi. Na kuna kukata rufaa pia, ukaipandisha juu ukaenda kwa kadhi mkuu. Hawa ni maadhunu shar'i. Tuzungumza kidini, tuzungumze kisiasa, kwamba sisi wakija watu tunawaelekeza BAKWATA kwenye masala kama haya. Wao ndio waliokabidhiwa mamlaka katika swala hilo. Dhahiri. Na anayetaka yoyote basi aende BAKWATA, kuna taratibu atapewa, atakuwa na fursa hiyo, na atapewa jitabu lile la kufungisha ndoa, vyeti vya ndoa atapewa, atajilia hela zake mwenyewe za halali. Dhahir. Anasema al-Imam Shafi rahimahullah, wala yajuzu an takuna imra'atun imama rajulin fi salatin bihalin abada. Amefunga mlango al-Imam Shafi. Anasema na haifai an takuna imra'atun imama rajulin, awe mwanamke ni imamu wa mwanamme katika swala yoyote, kwa hali yoyote, milele, abadan, milele, kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, milele, mwanamke hawe ni imamu wa mwanamme. Na akasema al-Imamu Ibn Hazm, Abu Muhammad Ibn Hazm Al-Andalusi, Spain, kwenye kitabu chake Al-Muhalla maarufu, Mjalad wa pili sahifa 167 anatunukulia makubaliano wanawazuoni juu ya kwamba mwanamke hawi ni imam. Anasemaje rahimahullah? Anasema wattafaqu ala anna almar'ata la ta'ummu ar-rijala wa hum ya'lamuna annaha imra'a fa in fa'alu fa salatuhum batilatun biijma'. Ibn Hazm huyo anasema wattafaqu, na wameafikiana, wamekubaliana wanawazuoni, anna almar'ata la ta'ummu ar-rijal, ya kwamba mwanamke hawaongozi wanaume, wahum ya'lamuna annaha imra'atun, ilhali wanajua wanaume hao kwamba huyu anayewaongoza katika swala ni mwanamke, wakiwa wanajua. Ikitokea hawajui hawatahukumiwa kwa hilo. Kupita mwanamke kavaa kanzu, stau stau atadilu, akakaza sauti akaswalisha, hawakujua. Haya ni masala mengine. Wamekuja kujua labda baada ya kutoa salamu, kumwangalia, mbona na chuchu, astaghfirullah. Bas baada ya kujua tu pale pale watakiwa wairudie swala yao. Heza akaingia kweli majnun, mwenda wazimu, akaingia msikitini akaswalisha, mwenda wazimu wa tabia. Anasema al-Imam, fa in fa'alu fa salatuhum batila, kama watayafanya hayo wakaswalishwa na mwanamke ile hali wanajua kwamba huyu ni mwanamke, basi swala yao ni batil biijma', kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Mwanamke mtu kukaa nyuma, safu ya nyuma, na ndio maana safu ya ubora hata kule nyuma wanapokuwa wamesimama kupanga safu, safu ya kwanza sio bora kwa wanawake kama safu ya mwisho. Ile ya mwisho yao ile ndio bora ya safu ya wanawake, kama ambavyo safu bora ya wanaume ni ile safu yao ya mwanzo nyuma ya imamu, na isiyokuwa na ubora ni ile safu yao ya nyuma kabisa wanaume, kwa kuwa ni safu wako karibu na akina mama. Uislamu umeweka hivyo. Yote haya ni kumchunga mwanamke na kumhifadhi, lakini kadhalika kumhifadhi mwanamume, tofauti na watu wa ibada nyingine. Toa mtu akakaa hapa, kuna mwanamke hapa, mwingine yuko mbele, mwingine yuko hapa, huyu mapaja yake yako wazi, huyu kifua chaonekana, wako kwenye ibada. Ni jambo la kawaida kwa watu wengine. Lakini sisi nyuma huko, jinsi walivyoheshimiwa na Uislamu, wanakirimiwa na wanahifadhiwa. Na bora ya safu yao ile ya mwisho kabisa, kwa kuwa iko mbali na fitna. Na shari ya safu zao ni ile ya mwanzo, kwa kuwa iko karibu na fitna, inakabiliana na safu ya wanaume, safu yao ya mwisho. Na al-Imam an-Nawawi kwenye Al-Majmu' pia naye hakuyaacha haya masala, akasema katika Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab mjallad wa 4 sahifa 152, anasema wattafaqa ashabuna, wameafikiana watu wetu, wanawazuoni wetu, yani Mashafi'i, ala annahu la yajuzu salatu rajulin balighin, ya kwamba haijuzu swala ya mwanamme balighin, aliyebaligh, wala sabiyin, wala swala ya mtoto mdogo, khalfa mraa, nyuma ya mwanamke, wakawa wanaswalishwa na imama wa kike. Haiswihi hiyo swala, haifai, kama walivyosema Mashafi'i. Wa sawaun fi man'i imamati almar'ati lirrijali salatu alfardhi wattarawih wa sa'iri an-nawafil, mamoja yote ni sawa, mamoja iwe amezuiliwa mwanamke kuwaswalisha wanaume swala ya faradhi au swala ya tarawehe au swala yoyote katika swala za sunna, yote ni mamoja tu. Hadha madhhabuna, haya ndiyo madhehebu yetu sisi Mashafi'i. Wa madhhabu jamahiri ulama min as-salaf wal khalaf, na ndiyo madhehebu ya jopo la walio wengi katika wanawazuoni waliotangulia nyuma na waliokuja baada ya wale, rahimahumullah.
Wahakahu al-Baihaqi an al-fuqaha as-sab'a, na al-Imamu al-Baihaqi ameyasimulia hayo kutoka kwa mafakihi saba, fuqaha al-Madina, mafakihi wa Madina, at-tabi'in, ambao ni matabi'in. Tulisema pale Madina kuna mafakihi saba walikuwa wakitambulikana kwa fuqaha as-sab'a, ambao wote ni matabi'in, walikuwa ni marejeo ya watu. Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba wa kwanza ni huyo, wa pili Amru, wa tatu Qasim bin Muhammad, mjukuu wa Abu Bakar as-Siddiq, Qasim bin Muhammad. Mwingine Suleiman bin Yasar, Suleiman bin Yasar. Mwingine nimewasahau. Idha qila man fi al-fiqh sab'atu abhurin riwayatuhum 'an al-'ilmi laysat kharija faqul hum Ubaydullah wa Amr Qasim Abu Bakr bin Hazm, Abu Bakr, wengine nimsahau, alafu kuna Suleiman bin Yasar, alafu kuna Kharija, nimemsahau mmoja katika hao. Hawa fuqaha saba pia nao wametoa fatwa hiyo, ndio kwa tegemeo la watu wa Madina, matabiina. Hawa ni wanafunzi wa masahaba, wamesema hakuna suala la imama almar'at lirrijal, mwanamke kuwasalisha au kuongoza wanaume. Na haya pia ndiyo madhhab ya Imam Malik, mbali ya kwamba ni madhhab ya Kishafi'i, lakini kadhalika ni madhhab ya Imam Malik, wa huwa madhhab Malik wa Abi Hanifa, na pia ndiyo madhhab ya al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man, wa Sufyan, pia ndio madhhab ya Sufyan Ath-Thawri, wa Ahmad, na ndio madhhab ya Ahmad bin Hanbal, wa Daud, na ndio madhhab ya al-Imam Daud Adh-Dhahiri, kama ilivyokuja kwenye al-Majmu'. Kwa suala la imamatu al-mar'a birrajul halipo Kiislamu, jambo hilo halipo. Kwa mkija mkiona kwamba kuna watu wameona kwamba sasa itakuwaje, kwa nini mwanamke abaguliwe, kwa nini asiwe imam nchi za kimagharibi, mkiona hilo kwamba kuna mwanamke anawasalisha wanaume, ni sukhuria zao kufanya sukhuria Uislamu, lakini sidhani kwamba ni Waislamu wanayofanya yale. Wa pili au hali ya pili ambayo ni ya haramu uimamu wake, imamatul muhdithi wa man alayhi najasa, uimamu wa muhdith, mwenye hadathi, ana hadath kubwa au ana hadath ndogo. Ana hadath kubwa ambayo haiondoki mpaka akaoge, au ana hadath ndogo haiondoki mpaka akatawadha, na hakutawadha wala hakuoga, ana hadath, ana uchafu. Wa man alayhi najasatun, na yule ambaye ana najis, ima kwenye mkono wake, kwenye nguo yake, au kwenye sehemu ile anayosalia. Wa huwa ya'lamu dhalik, ilhali huyo mwenye kuyajua, ilhali huyo mwenye kuwasalisha mwenye hali hii analifahamu hilo, yani anajua kwamba yeye hajatawadha, anajua kwamba mimi hapa sina udhu. Amenihadithia mmoja katika maimamu wa msikiti fulani, njia hii ya Morogoro Road, na msikiti fulani huko, anambia yule bwana fulani alituswalisha hapa bwana, baada ya swala anashangaa mwenzangu alia. Haya, walia walizora nini? Bwana nimeswalisha bwana nina janaba. Sasa itokee kwamba hajui. Kama anajua haramu, na anabeba dhima kubwa kabisa. Kama hajui masala mengine haya, amekuja kuzinduka kwamba hajaoga baada ya kutoa salamu, au aache maamuma na habari zao, yeye ndiye akaoge, alafu airudie ile swala basi, wala usiwaambie chochote maamuma. Ndugu zangu katika imani, bahati mbaya bwana, hapa nimeswali kumbe sina udhu bwana. Sababu ukisema hilo, mbali na kwamba haifai, lakini kadhalika utaleta boja baina ya watu kukwambia tuirudie na baina ya kukwambia bwana shauri yako.
Wewe wajileteletaje kwenye safu hapa, kumbe huna udhu. Shauri yako bwana, sisi tushaswali sisi. Sisi hatuijui hiyo, shauri yako. Hao chukua viatu ondoka zao. Watu wako hivi katika misikiti. Yaani lazima yapatikane makundi mawili. Kuna ambao wataongozwa na ujinga wao, watakwambia chochote. Sasa wewe ukishafahamu hilo kwamba hukuwa na udhu na umesahau, basi baada ya swala katawadhe, swali. Maamuma waache swala yao sahihi. Sahihi swala yao kama walivyosema ahlul ilm. Kwa hiyo kuongoza swala imamu akiwa ni muhdith, kwa maana hana udhu au hajaoga, maana kwamba ana uchafu mkubwa, au anao udhu wake katawadha, alhamdulillah, hana hadath, lakini kwenye nguo yake ikaonekana najis. Hapa tunamzungumzia yule ambaye anajua kwamba shati langu hili nililolivaa au kanzu langu nilikalia kinyesi cha mbwa, akaenda hivyo hivyo, haramu kuongozwa na imamu huyu. Fa illam ya'lam bidhalik alma'mumuna, kama wasipolijua hilo maamuma, hatta inqadati as-sala, mpaka swala ikaisha, fasalatuhum sahiha, swala yao ni sahihi. Yani baada ya swala pale maamuma mmoja na hii nini pale kwenye mgongo wa imamu nini, akasogea pale, sikinyesi hichi imam, sikinyesi hichi, akakinusa, kinyesi cha mtoto najis. Lakini wamelijua hilo baada sala, swala yao sahihi. Ila kama maamuma ataliona hilo ndani ya swala akanyamaza kimya mpaka baada ya swala, swala yake huyu maamuma batila, kwa kuwa alikuwa na ilmu, ameona, na kuona ni njia katika njia za elimu, kaona, kwa ushapata ilmu. Swala ya imam sahiha, hakuwa na ilmu hiyo mpaka baada ya swala. Swala ya maamuma huyu aliyeona huyu batila, maamuma ambao hawakuona sahiha. Na huyu aliyeona ile najis kwenye nguo ya imamu afanyeje? Ahlul ilm wamesema atakiwa amzindue imamu, amtanabahishe. Likishindikana la kumtanabahisha, basi maamuma pale pale anuie kwamba anakwenda kinyume naye, anuie kwamba mimi hapa sasa natoka kwenye uimamu wa huyu, najiongoza mwenyewe sasa hivi. Kinyume chake swala yake inabatilishwa. Dhahiri. Watatu, imamatul ummi, uimamu wa ummi. Ummi ni mtu asiyejua. Asli yake al-ummi ni asiyejua kusoma wala kuandika, kama vile walivyokuwa Makuraish. Allah akasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah ndiye aliyewatumia al-ummiyina, wasiojua kusoma wala kuandika, mtume minhum, anayetokamana na wao, na yeye huyo mtume pia naye ni ummiyun, hajui kusoma wala hajui kuandika. Na sio kila ummiyun anakuwa ni jahil. Kwamba wewe ni ummi, wewe jahili basi, wewe ummi hujui kusoma wala wewe jahil. Wangapi hawajui kusoma wala hawajui kuandika wakawa ni wanawazuoni wakubwa, wakiwa wanajua alhalali walharam, wengi, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummiyun, lakini nani yeye katika ilmu? Yeye ndiye kiongozi wa mitume, sayyidi al-anbiya wa imam al-mursalin, na hajui kusoma wala hajui kuandika. Kwa hiyo sio sharti kuwa ummiyun kwamba wewe ni jahil. Wako wanawazuoni hawakuwahi kuandika, kama al-Imamu Amir ibn Sharahil. Amir ibn Sharahil maarufu anaitwa al-Imamu Sha'bi.
Al-Imam Ash-Sha'bi alizaliwa zama za Umar ibn al-Khattab, Amir ibn Sharahil Ash-Sha'bi, kipofu. Anasema haujawahi mweusi kuandika juu ya cheupe, yani wino kuandika juu ya karatasi. Yeye anachokisikia katika ilmu anakihifadhi kichwani na hakimtoki, na hajui kusoma wala hajui kuandika. Je, ni jahil? Wewe wamjua Sha'bi? Sha'bi ni Sha'bi. Ash-Sha'bi huwa Ash-Sha'bi rahimahullah. Hapa anakusudiwa al-ummiyu ambaye ni nani? Wa huwa man la yuhsinu al-Fatiha, asiyeimudu kuisoma vizuri suratul Fatiha. Haramu kuongozwa na imamu huyo. Tunazungumzia hali ambayo ni haramu ufuasi wa maamuma kumfuata imamu. Wa huwa man la yuhsinu al-Fatiha, na huyo ni yule asiyejua al-Fatiha. Fala yaqra'uha hifdhan wala tilawa, hajui kuisoma kwa kuihifadhi wala kwa tilawa. Au yudghimu fiha min al-hurufi ma la yudgham, au akazifanyia idghamu herufi ambazo hazifanyiwi idgham. Au yubaddilu fiha harfan biharfin, au akawa anabadilisha katika hiyo al-Fatiha herufi kwa herufi nyingine. Nani atatoa mfano wa hili? Akabadilisha kwenye al-Fatiha herufi kwa herufi nyingine. Abu Intisar mfano, badala ya ghaini akaika aini, ghairi al-maghdubi au ghairi al-ma'dubi. Herufi kwa herufi kabadilisha huyo. Au nyingine atatoa mfano, ndio badala ya kusema alhamdu akasemaje? Alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu. Sawa, katoa ha ameka ha, katoa hebata kaeka hetumbo, alhamdulillah, hakuna alhamdu. Huyo ni ummiyu huyo. Au yulhinu fiha lahnan yuhilu almaana, au akafanya ilhal, akafanya lahn, akakosea kosa ambalo yuhilu almaana, linageuza maana, ambayo itakuwa ni lahnan jalia, kosa la wazi kabisa dhahiri, ambalo hubadilisha maana. Mfano akasema badala ya kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akasema iyyaka na'budu wa iyyaki nasta'in, au akasema iyyaki na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii inabadilisha maana bilkulliya. Au akasema siratal ladhina an'amtu alayhim, siratal ladhina an'amtu alayhim. Hii imebadilisha maana kabisa, kwamba yeye ndiye aliyeneemesha, sio Allah. Sisi tunasema siratal ladhina an'amta, yeye asema an'amtu, njia ya wale niliowaneemesha, yani mimi imamu niliowaneemesha hao maswahaba na matabiina na wengine. Au akasema siratal ladhina an'amti, akamkusudia mukhatabu wa kike, siratal ladhina an'amti alaihim. Kosa hilo lahnan jaliya yuhilu almaana, linabadilisha maana. Fahadha la tasihhu imamatuhu, imamu kama huyu hauswihi uimamu wake na wala hakuswihi kumfuata kwake. Haiswihi swala kumfuata imamu huyu. Kwa nani? Kwa mtu maamuma ambaye yeye anajua kuisoma vyema suratul Fatiha. Nyuma yake kuna maamuma anajua kuisoma Fatiha kuliko makosa yake huyu. Basi huyo aliyeswali nyuma ya imamu huyu mwenye kujua kuisoma vyema Fatiha, haiswihi swala yake kwa imamu huyu. Na hii ndiyo kauli ya alimamu Malik, ndiyo kauli ya alimamu Shafi'i katika kauli yake mpya Aljadid. Na katika kauli zake nyingine alimamu Shafi'i kwamba itasihi Swala ya mjuzi wa kuisoma al-Fatiha nyuma ya al-ummi asiyejua kusoma vizuri, lakini itasihi katika swala ya siri, fi salati al-israri duna al-jahr, katika swala ya siri, sio swala ya kudhihirisha. Labda aniswalishe al-asr, aniswalishe kwenye al-dhuhr, lakini maghrib na isha al-fajr la, kwa kauli moja ambayo inanasibishwa kwa al-Imam Shafi'i rahimahullah. Lakini akiwa ni jahil na hakuna wa kumfundisha al-Fatiha kwenye mji waliokuwepo, hajui kuisoma vizuri na hakuna mjuzi mwenye kufundisha watu sehemu hiyo, ndio peke yake imamu huyo, na waliobaki wote wako sawa naye, anapewa udhuru, yu'dhar. Ndio maana wakasema hapa fala tasihu imamatuhu illa bimithlihi, isipokuwa uimamu wake utasihi kwa kuwaswalisha watu mithili yake, mambo mbumbu kama yeye, bali na ambao wako chini yake. Yani huyu imamu na hivi anavyosema anavyosoma ana afadhali, au wengine hawa do. Kwa hiyo swala yake kwa watu mithili yake au wale ambao wako chini yake itasihi, liajzihi an rukni sala, kwa kuwa ameshindwa kuipatikanisha nguzo ya swala. Ni mithili ya aliyeshindwa kusujudu. Kusujudu ni nguzo na kusoma suratul Fatiha ni nguzo, lakini kuna wakati mtu hawezi kusujudu, si ndio hivyo? Ataswali kwa mazingira aliyopo na swala yake ni sahihi kwa kushindwa kuitekeleza ile nguzo. Na huyu naye vivyo hivyo. Tumeelewana hapa? Mtu wangapi huyo?